Bana mtazamaji wa Sports Fact TZ, hope uko poa. Usisahau kulike, kusubscribe ili uwe wa kwanza kufuatilia taarifa za kimichezo ndani ya TV hii. Sasa baada ya michezo ya klabu bingwa bana, weekend iliyomalizika hii tumeshuhudia michezo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Yanga kunako kundi B walishuka dimbani dhidi ya kikosi cha AS FAR Rabat na kumaliza kwa kupoteza goli 1-0, goli ambalo limewaumiza wengi zaidi. Dakika za mwisho zaidi Yanga wanapoteza kwenye mchezo huo. Kiujumla tu overview ya mchezo mzima, Yanga walikuwa bora sana kipindi cha kwanza, mpango kazi wa kujilinda huku wakitengeneza mashambulizi ya kushtukiza ulikuwa ni mpango kazi mzuri kunako klabu hiyo, lakini pia unasifu pia ubora wa mbinu za mwalimu Pedro Goncalves kwa namna ambavyo aliopti pia kuingia kwenye mchezo huo, na kuna madhaifu kadhaa ambayo yalijitokeza. Cha kwanza ni kushindwa kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga kuweza kushinda mapambano yao mengi, nikimaanisha namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mipira mingi eneo la juu, lakini kushindwa kuwa na kasi, nikimaanisha explosive kwa wachezaji wa Yanga na kushindwa kushinda mapambano ya bato ya kuwini mipira na kuiweka sehemu sahihi. Lakini pia Yanga kushindwa kuwa na usahihi wakati wakipora mipira, hasa kipindi ambacho walikuwa na pora mipira na kutengeneza nafasi, nikimaanisha counter attack. Hii pia iliwafanya Yanga kushindwa kuwa na ufanisi na kupata goli ambalo pengine lingewapa confidence na uwezo wa kujilinda zaidi. Lakini pia eneo la defense line la kikosi cha Yanga upande wa Shadrack Boka baada ya kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kulionekana pia mapungufu kadhaa, hasa intensity ya mchezaji kama Boka ni kama inaenda inashuka na concentration yake, kiasi kwamba baada ya Yanga kuopti kukaa kwenye low block kunako dakika 20 za mwisho iliwalazimu kuweza kushindwa kuzuia kwa nyakati zote kwenye usahihi na kuruhusu shuti ambalo lilipigwa nje kidogo ya box na kupelekea sasa AS FAR Rabat kupata goli. Sasa kimahesabu scenario nzima ya Yanga ili yafuzu ikoje kunako kundi hilo? Kwa sasa ukitazama kwenye makaratasi Al Ahly anaongoza akiwa na alama 9, lakini pia AS FAR Rabat akiwa na alama 8, huku Yanga akiwa na alama 5, lakini JS Kabylie akiwa na alama 3. Mahesabu ya kawaida ili Yanga fuzu kunako kundi hilo, kwanza mchezo wa mwisho anakutana na kikosi cha JS Kabylie, lakini pia Al Ahly atamwarika kikosi cha timu ya AS FAR Rabat. Mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie, Yanga cha kwanza anahitajika kupata ushindi kabla hajaanza kupiga hesabu zake zozote ama sala zake zozote kuelekea kwenye mchezo wa AS FAR Rabat na Al Ahly. Yanga cha kwanza anatakiwa kupata ushindi, na ushindi anaohitajika kupata walau goli 2 ambazo zitamwekea mazingira mazuri ili kuweza kufuzu. Kwa nini goli 2? Cha kwanza goal difference baina ya Yanga na AS FAR Rabat, kwa sasa AS FAR Rabat yuko mbele mpaka sasa. AS FAR Rabat ana positive 1 huku Yanga akiwa na negative 2. Positive 1 ni mtaji wa magoli aliyofunga na kufungwa kwa AS FAR Rabat, ukitoa yote anabakiwa na goli moja la faida. Lakini kwa Yanga negative 2 ni magoli aliyoruhusu kufungwa na kufunga. Mpaka sasa amefunga magoli mawili, lakini ameruhusu magoli 4 kufungwa, na kwa magoli hayo yanamlazimu kuwa na negative 2 ambayo sasa ili aweze kufuzu dhidi ya kikosi cha AS FAR Rabat analazimika kufunga magoli mawili, wakati huo akiombea pia Al Ahly amfunge goli moja tu kikosi cha AS FAR Rabat. Lakini watu wengi wanajiuliza pia, vipi kama Yanga atapata ushindi wa goli 1-0? Kama Yanga itatokea atapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya kikosi cha JS Kabylie, itamlazimika kuomba sara nyingi zaidi kwa kikosi cha Al Ahly kumfunga goli 2-0 kikosi cha timu ya AS FAR Rabat ili negative kwa AS FAR Rabat ziwe nyingi na kulazimisha sasa Yanga kuweza kusonga mbele.
Kufungwa kwa goli 3 ama goli 2-0 kwa kikosi cha AS FAR Rabat dhidi ya Al Ahly bila kuweka goli lolote kimiani, kuna faida kubwa sana. Yanga kinachohitajika cha kwanza ni kupata ushindi, na si ushindi tu, ushindi wa goli 2-0 na kuendelea, ili kuweza kumpa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali. Inawezekanaje hii kwa Yanga kuweza kupata ushindi huu? Cha kwanza ni kwenda kuwa watulivu na kupunguza presha kwenye mchezo huu. Nafahamu JS Kabylie ni miongoni mwa timu ngumu. Mchezo wa kwanza Yanga alilazimishwa sare ya bila kufungana dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo inatoa kabisa taswira kwamba JS Kabylie sio timu rahisi kwenye mashindano haya, na ni timu ambayo pia inatafuta historia ya kutokumalizi ikiwa na alama chache kwenye kundi hili. Yanga inachohitajika ni kufunga booster zote kuelekea mchezo huu, kwani ni mchezo ambao unalazimisha Yanga kupata matokeo kwa namna yoyote. Lakini faida kubwa Yanga alionao ni kuwa na yupo kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja ambao maandalizi ndani na nje ya uwanja anawezekana kabisa kuyafanya na kuweza kupata matokeo. Ugumu uko wapi? Ugumu ni kucheza wakati ukiwa unaombea pia mpinzani ambaye mnaresi naye ambaye ni AS FAR Rabat apoteze kwenye mchezo ambao anacheza kule. Kama itatokea AS FAR Rabat atapata sare tu kwenye mchezo wake, dhahiri shaili atakuwa amefuzu moja kwa moja. Kwa unaona namna ambavyo ugumu kwenye mchezo hii ipo. AS FAR Rabat anahitajika kupata sare tu kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly na kuweza kupata matokeo. Ugumu wa AS FAR Rabat dhidi ya Al Ahly ni competition iliyopo, nani anakwenda kuliongoza kundi hilo. Kwa Al Ahly advantage, kama atapata ushindi dhahiri shaili anakwenda kuliongoza kundi hilo, lakini pia kama atapata sare anakwenda kuliongoza pia kundi hilo, kwani atakuwa amejikusanyia alama 10. Lakini kwa AS FAR Rabat kama atapata ushindi anakwenda kuliongoza kundi hilo na Al Ahly atabaki kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo bado pia kwa timu zote mbili, Yanga dhidi Yanga na AS FAR Rabat wana kazi ya ziada kutokana na nature kundi lilivyo. Kila timu inahitaji kupata ushindi kwenye mechi za mwisho ili kujihakikishia kuliongoza kundi hilo na kufanya vizuri zaidi. Kimakaratasi Yanga anahitajika kupata ushindi wa magoli 2 na kuendelea ili kuweza kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kufuzu robo fainali. Uwezekana kupata matokeo hayo ni ngumu zaidi, kwani JS Kabylie ni timu ambayo imeonekana kuwa imara, japo msimu huu imeruhusu pia kupoteza baadhi ya michezo, lakini unaiona ni timu ambayo inaonyesha upinzani mkubwa ikitoka kutoa sare dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Yanga atawezaje kutoboa ama Yanga atawezaje kutoka kwenye hatihati hii ya kufuzu robo fainali? Kinachohitajika kwa Yanga ni kupata matokeo na ushindi wa goli 2 ambao utakuwa umemwekea mazingira mazuri zaidi ya kufuzu kuelekea robo fainali. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.